Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Bwana ni Mungu wa haki, wala hakuna kwake sifa ya upendeleo. Hatampendelea mtu dhidi ya maskini, naye atasikiliza ombi aliyetendewa vibaya. Anaijali dua ya yatima na mjane akiwa anamwaga maneno. Mwenye kuabudu inavyoridhisha atapokelewa, na ombi lake litafika hadi mbinguni. Sala ya mnyenyekevu hupenya mawingu, bila kumkaribia Mungu na kuwa kwake haifarijiki. Haitakaa pembeni pa mpaka aliye juu atakapojia na kuwaamulia wenye haki na kufanya hukumu. Naye Bwana hatachelewa, kama aendaye vitani hatakuwa mvumilivu kwao. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Maskini huyu aliita Bwana akasikia. Maskini huyu aliita Bwana akasikia. Maskini, maskini huyu wali. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia. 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 Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliayo, wote wamkimbiliayo. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia.
Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, mimi nipo katika kutolewa sadaka na wakati wa kufa kwangu umekaribia. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeilinda imani. Nimewekewa taji la uadilifu atakayonipa siku ile Bwana, hakimu wa haki, lakini si mimi peke yangu, ila na wale wote wanaotarajia ujio wake. Nilipojitetea mara ya kwanza, hakunisaidia mtu hata mmoja, wote waliniacha, lakini wote wasihesabiwe kosa hilo. Basi Bwana alinisaidia na kunipa nguvu, kusudi kwa kazi yangu ujumbe usambae, na watu wa mataifa wote wapate kusikia. Hivyo nikaokolewe katika meno ya simba. Bwana ataniokoa katika kila jambo mbaya na kuniingiza salama katika ufalme wake wa mbinguni. Yeye atukuzwe milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Simameni kwa shangilio la Injili.
Ameipatanisha dunia yake katika Kristo, akaliweka neno la upatanisho ndani yetu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako ee Bwana. Yesu aliwaambia mfano huu baadhi ya watu waliojiona kama waadilifu na kuwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja alikuwa Farisayo na mwingine mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akasali hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wengine wanyang'anyi, wasiofanya haki, wavunja ndoa, wala kama huyu mtoza ushuru. Nafunga mara mbili kwa juma na kutoa zaka 1 ya 10 ya mapato yangu yote. Mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mkosefu. Nawaambieni, huyu mtoza ushuru alishuka kwenda nyumbani hali amehesabiwa haki, lakini yule mwingine hapana. Kwa maana kila ajikwezaye atashushwa, lakini ajishushaye atakwezwa. Injili ya Bwana. Dhambi zetu tuliyoisoma. Tumsifu Yesu Kristu. Basi leo ni Dominika ya 30, kipindi cha kawaida cha mwaka, na tumealikwa tuweze kutambua umuhimu wa sala, sala ambayo ndani yake ina unyenyekevu. Tumepatiwa mfano wa watu wawili walioenda kusali. Mmoja alikuwa mfarisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Wote wametoa sala kwa Mungu, lakini sala iliyopokelewa ni ya mtoza ushuru ambaye alikuwa anaonekana ndio mwenye dhambi, lakini aliweza kupata msamaha kwa sababu sala yake hakuiweka na majivuno. Lakini mfarisayo aliweza kukosa neema na msamaha wa Mungu na kufanikiwa kwa Mungu kwa sababu sala yake Aliitoa kwa majivuno. Hivyo basi leo pia sisi tuko hapa kwa sababu tunaomba sala ambazo tunatoa kwa Mwenyezi Mungu, na uwepo wetu hapa kwa Mwenyezi Mungu leo uwe ni wa kutupatia nafasi ya kuwa wanyenyekevu. Na ndio sababu tumeambiwa katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira anasema ya kwamba sala ya unyenyekevu inapenya mawingu. Na sisi tuna imani ya kwamba ibada tunayoitoa leo na nia ambazo tumezitoa ni za kupenya mawingu, ili Mwenyezi Mungu aweze kufanikisha yale ambayo tumeyataja katika ibada ya misa, na vile vile kufanikisha yale ambayo hatukuweza kuyataja, lakini tunahitaji msaada wake. Hivyo basi katika kufanikisha sala iliyo na unyenyekevu ndani yake, Mtakatifu Paulo katika somo la pili amesema ya kwamba basi kuna kupiga vita, kuna kuwania taji, na mwishoni kuna kufikisha mwisho wa kupata ile taji. Kwa hivyo sala ya unyenyekevu inatusaidia kupata taji ya milele kutoka kwa Mungu. Sasa swali kwetu wapendwa wake Mwenyezi Mungu ni sala zetu tunazozitoa kwa Mwenyezi Mungu zinakaa namna gani? Je, zina unyenyekevu ndani mwake ama zina majivuno? Tunapoachana kidogo na sala, tuzungumzie majivuno ni nini? Majivuno ni hali ya kujiweka utambulikana na kila mtu, katika hali ya kuonyeshana kwamba pasipo wewe hakingewezekana. Mimi ndiyo mwenye kusema, mimi ndiyo nilivyo navyo, mimi ndio niko hii, ndio niko na ile nyingine. Na sijui kwa nini watu wengi tunapenda hiyo hali ya majivuno, na hasa the context yetu kama wanafunzi hapa. Unapata mtu penye nimezaliwa mimi ndio nikakuja kusoma hapa Pwani, tunatumia vikombe vya plastiki nyumbani kwetu, sahani zetu ni za plastiki, viti vyetu ni vile vya kufungua na kufunga wakati unataka kuweka kando, sio kama mnavifahamu, si sofa set, si armchairs. Kuna ile kiti ya kitambo ulikuwa unafungua hivi alafu unairudisha hivi, inakaa straight tu, ndio mnatumia kwenu. Lakini ulipoingia basi kuja hapa Mombasa, ni kama umesahau kwenu kuna kaaje. Ukifika hapa, ukienda kwa kibanda hapa penye mama kuna kikombe cha pesa, unasema excuse me. Hapa sasa ndio nakumbuka umesoma Kizungu, hapo ndio nakumbuka ya kwamba wewe sasa ni mtu wa university, hapo ndio unasahau ya kwamba kila kitu ni hivi na hivi. Tafadhali, yale maisha ambayo tumetoka nayo nyumbani yaendelee kutukumbusha unyenyekevu wetu, kwa sababu at long run what are you going to gain ukijiweka kwa nafasi ambayo huwezi. Mwingine hata ulipokuwa ukiripoti hapa shuleni, ulienda kwa rafiki yako ukamwambia, rafiki, mimi naenda university, lakini unajua mavazi niliyo nayo hayafanani na university. Mavazi ya kufanana na university yanakaaje? Mimi sijawahi jua anakaaje. Alafu rafiki yako kule nyumbani kwenu akakupatia nguo kama mbili tatu. Sasa ndio nafaa hapa ukikanyaga kubwa kubwa tunafikiri ni saa kwako, kumbe hata majivuno tupu. Majivuno tupu. Na labda ungekuwa umevaa ile nguo yako ya kawaida inakaa kama imetoka mdomoni mwa ng'ombe, kuna mtu angekuhurumia. Asema huyu inaonekana penye ametoka ni humble family, wacha na sisi tumuhumble. Unashtukia tu mtu amekuletea zawadi ya nguo ambayo itabaki kuwa yako, sio ile yenye umeomba na utakuja kurudisha. Na bahati mbaya, si mnapenda basi hiyo nguo umeomba unaipiga pasi sawa sawa itokelezee, moto uzidi chomeke, ndio utajua hujui. Sasa hapa mawazo yanapanda, nitamwambia imechomeka nitakapokuwa na sasa unaingia kwa stress ambayo haiandamani na masomo. Ndio unapata mtu anaanguka mtihani simply because kitu ya kujitakia, kujiweka the level that is not yours. Majivuno in simple terms yanatuweka at the level which is not yours. Wakati unapofika hapa shuleni, wengine majivuno yanatuingia automatic, yani because you are in the university. Kwa hivyo hata rafiki yako akikuzungumzia kutoka nyumbani, rafiki wako wa dhati ambao mlikuwa mko na yeye, sasa hizi yuko college, si ati alianguka mtihani kwa kupenda, Unajua, by the way, sijui sisi wakati wetu tulikuwa tunasema si kuanguka mtihani, lakini pale penye nilisoma question haikutoka hapo. Ama nyinyi mnasemaje? Sisi tulikuwa tunasema hivyo ya kwamba by the way hakuna mtu mwenye ana intend kuanguka mtihani. Kuna mtu mwenye anaingia kwa exam room kwenda kuanguka? Ni vile tu unapata penye ulisoma question haitatoka hapo. Na labda kama imetoka hapo umesahau the rest of the points, ilikuwa 9 points, umeandika 2. Ndio umekumbuka. So katika hiyo hali unaanza kumdharau yule ambaye ameenda college ukifikiri ya kwamba wewe ulipita. And to make matters worse, wengine wetu, I'm sorry to say this, tuko hapa university kwa sababu tulitumia Mwakenya. Hauko hapa kwa sababu ya akili zako. Uko hapa kwa sababu ya akili za mtu mwingine, na unakanyaga kubwa kubwa. Kanyaga pole pole. Kanyaga pole pole, uambie Mungu kwa unyenyekevu, niko hapa ninajua sistahili, lakini kwa sababu wewe ni Mungu unaweza kunigeuza. Hizi akili zangu zilikuwa punguani, at least zikapaa mbinguni. Opposite ya punguani ni mbinguni, sijui, lakini inakaribiana. Sasa wewe unafika hapa unakanyaga hiyo yako kubwa kubwa, kumbe tunajua the grade ungepata vizuri kabisa yako ni D minus. Ndio ilikuwa the best for you. Na hata nikiongea hivyo kuna wenye wanajua hapa father ameongea ukweli. Kwa sababu wengine wetu hata exam ikifanyika au kuweko, ulikuwa umelala. Ile kitu ilifanyika tu. Unajua, by the way, during our time kulikuja before Matiang'i. Watu my nearby schools zenye walikuwa wanasema wanafanya. Watu ile kitu yenye walikuwa wanakazana kufanya ni kuchanga pesa zenye zitaenda Nairobi. So pale Nairobi head teacher anafika pale anasema out of 120 students niko na wao, nataka A plain 35. Kwa hivyo sasa pale wanarusha karata, wanaandika namba, wanarusha hivi. Kwa hivyo namba yake ikichaguliwa uko na A. Alafu sasa na wewe uko pale hiyo siku ya kwamba wenye wako na A wa milele, wa milele, Mungu wa milele wapi? Wa milele wapi? Na unajua kabisa, unajua, okay, kuna wale wenye wananifurahisha. Anapata hiyo A, hata kama anafurahia lakini anafurahia na uchungu, anasema hii si ya kwako, lakini anajua tu si ya kwake. Na hiyo ndio kitu tumeleta mpaka kwa college hapa penye umefika. Ulikuwa yani, unajua ile sala yenye tunasema kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote. Vile nilivyokuwa nikiibia, nitaibia mpaka niibie. Yaani kuna mtu mpaka sasa hivi hawezi kufanya exam yake mwenyewe. Hapa. Wengine wameandika hapa, wengine wanaandika sijui ni huku, sijui hata vile anaangalia. Wengine wanaandika sijui kwa mikono. Why cheating? Cheating is part of what makes you not to be humble in the presence of God. Hata wakati umepokea hiyo certificate ya kwamba wewe ni best student na ndani yako najua you are not. What are you showing God ambaye anakujua, ambaye anasema sala zenu nilipozisikia zinapenya mawingu, grade yako na uliyopata inapenya mawingu ndio uwe hapa, ama inapenya kwa sub chief, the lowest place unaweza sema. Kwa hivyo tafadhali ndugu zangu, tunapoambiwa kuhusu kuepukana na majivuno, wengine hapa akithubutu tu kidogo kwa ya kwamba yeye ndiye ameongoza kwa class first semester na labda second semester, basi ukienda kumuongelesha mpaka umuongeleshe Kizungu, kwa sababu sasa yeye is not your level. Please Polycarp, I wish by your command if I will have your, why all of this? Alafu mtu akikuja tu akikwambia, ah, Poli mambo vipi? Nilikuwa naomba kama pole pole tafadhali. Know whom you are speaking to. Simply because first semester you were number one and the second semester you were number one. Is it a guarantee? It is by the grace of God. So if you want to continue to have good grades, humbleness is part of what you need to have. Ndio sababu wengine hata mnafika unaanza kupinga mwalimu darasani. Yaani si kumpinga, kumuonyesha madharau. Kwa sababu ulisoma jana, unajua kwamba the area of a triangle is half base times height.
Na mwalimu amekuja anamwambia, "Hey, excuse teacher, I'm not sure whether what you have explained is the correct thing. Please avoid." Hiyo ni majivuno ambayo yanaweza kukuweka mahali pabaya. Especially nowadays when humanity is being tested more than what you have in education. Watu wengine tumeenda sana to education. You want to have a best certificate, you want to have the best grade, even if it means you are using all the means possible. I beat my dear ladies. When I'm talking that they can use all they have to have the best grades. And you understand me more than I understand myself. Unaenda kwa lecturer unamwambia, "Why not?" Mnaanza kunegotiate. If I'm going to, which grade are you me? Anakwambia, for me, with what you have, it is a A grade. Unamwambia, then why not? Na sijui nani aliwafundisha hii mambo ya why not. Kwa sababu imejaa midomoni mwenu mpaka mnasahau what you are supposed to do. Why not? Alafu sasa uko pale, mmesikia mtoza ushuru amesema point. Akasema mimi si kama huyu ambaye anaharibu ndoa. My dear ladies and young men, Mungu awajalie. Wachana mambo ya kuharibu familia za watu wengine. Wewe unajua lecturer ako na bibi. Si unajua lecturer wako ako na bibi. Alafu uko pale ni kutembea tu kujinyosha nyosha. Unamuuliza yani hizi siku zote this is the second semester haunioni teacher. So akuone nini ifanyike? Akuone nini ifanyike? Alafu my handsome man here na yeye anaenda kwa lecturer. Mwanamke unajua ni bibi ya mtu. Alafu sasa ndio unapracticia. I've never seen somebody of your caliber, and that's why I'm humbled. And Kizungu amepractice usiku wote that you are confusing somebody's wife. Why all this? Alafu yani baadaye ujivune tu kwa wenzenu, unajua mimi si your class. Hata wakati unakuja to your level, sasa unakuja kwa msichana unamuuliza, can you be part of me? Anakuambia mimi ukiniangalia, unamwambia in fact I have lowered myself to you. Let me go to my lecturer. Wale wanaoharibu familia za watu. And that is where most of you are. Please don't. Don't. Na kuna kitu hapo inasumbua hapo. Hapo hakuna unyenyekevu when you are doing all this. I have to make matters worse. Mimi nakuja nasema wewe ni rafiki yangu ambaye tumepiga vita pamoja kutoka kule kwetu. Sasa mpaka tumefika hapa university, nakwambia mimi hata Mungu amenionekania. Nimepata sweetheart. Alafu nakuja namuonyesha sweetheart ni nani? Ni huyu. Kesho unapata amekuwa sweetheart kwake, si kwako sasa. You ask myself, did I do the mistake to introduce him to her? And I don't know why all these things are happening. Does it mean wewe mwenyewe hauna formula na ladies wamejaa hapa? Uende na wewe ukachukue wa kwako mpaka uchukue mwenye amechukuliwa. Hello? Kuna unyenyekevu hapo kweli? That's what we are talking about. Ya kwamba ombi lako, mwenendo wako, njia unazofanya mambo zimekuwa za kifarisayo. Okay, ninajua kuna wanaume hawajui kujieleza. Yaani ile yenye anaweza kujaribu ni kuuliza tu, can I take you lunch? Na hana pesa. Can I take you lunch? Lakini ladies nowadays mmesema mmeingia digital basi. Si wewe uangalie ya kwamba huyu vile anavyoniangalia ni kama ananiona. Na wewe umsaidie ili msaidiane. Unaweza kumwendea tu kumwambia okay, siku nyingi umekuwa ukiniangalia na nilikuwa najua nia yako ndio leo na nimekuletea. Nia yako ni mbia mimi niko hapo ndani yako. Mumalize story na mapema. Kwa sababu na wengine wako hivyo. Lakini the way the ladies you are coming mpaka muweke break kidogo. Kwa sababu siku hizi nyinyi ndio mnakuja in full swing. What man can do, you can do better. So yuko pale, by the way, mimi nimekuwa nikikungojea, you are not coming, I've come. I've come. Hiyo speed mpunguze kidogo. Haina unyenyekevu ndani mwake. Haina vita vizuri.
Si tunasema nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Vita vilivyo vizuri. Tuko na vita vya kupiga, vita vya kupata grades nzuri. Ndio tunatakana tupigane hapo. Kuna hizo vita. Kwa nini muache vita za kupigana? Ya kwamba kama umenishinda this time round, kama umenishinda hesabu ama umenishinda sijui whatever, next semester I'm going to show you. That's what we used to do during our time. Ukiwa shule. Yaani kama umenishinda usisherekee, because what is going to come to you next semester hautabelieve. Lakini sasa sisi tunang'ang'ania, tunapiga vita ambavyo havieleweki, vita ambavyo vinadharau hata wazazi wetu. You came to the university vile umekuja kupiga vita vya kuondoa umasikini kwenu, kupiga vita vya kumfanya mamako aonekane pia she is a queen, your dad aonekane he is a king. Alafu mamako akija kukusalimia hapa, amekuja na silibasi zake amekanyaga mpaka zikatoboka ziko na shimo hapa kwa kisigino, unasema she is not your mother. Unakuja kuitwa unaambiwa Polycarp, mamaka anakuita. Alafu unakuja, unajua kuna vile mnanifurahishaga students, unakuja unasimama una strategic place, unataka kuhakikisha kama ni yeye. Unamwangalia unasema yeye kweli ni yeye. Alafu ile kitu unafanya, unampigia askari simu, unamwambia hebu mtoeni huyo nje, nitaongea na yeye akiwa kule nje. Na kitu hamjui ni kwamba mamako kufika hapa university kuna siku itampatia sifa. Kuna siku moja watu walikuwa wameketi hivi vile mmeketi, alafu kukaulizwa swali, ni wangapi hapa wamefika university? Baba mmoja akainua mkono. Watu wakashangaa. Hata huyu alifika university. Wakamuuliza, baba, ulifanya kozi gani university? Akasema nilienda kutembelea mtoto wangu. But imagine ya kwamba yeye swali lilikuwa very clear. Ni wangapi wamefika university? Si mzee alikuwa amefika university. That is all he knew. Kwa hivyo wakati mamako na babako anapata nafasi ya kuja university, yani alikuwa anatamani wakati wake hakuweza. Why are you denying them? Akifika hapa, don't get embarrassed. She is your mother. Mchukue mkono, tembea na yeye majestically, mwambie mama, hapa ndio laboratory. Pende tunafanya 1 2 3. Hapa ndio library. Wakati ukinipigia simu unipati, niko hapa ndani. Hapa ndio kitchen penye inashughulikia masuala ya usinisemee. Hapa ndio tembeza mamako. Mpaka watu wakikuuliza ule ulikuwa unatembea na nani nani, mamangu. Tena ongea kwa majivuno hapa, sasa majivuno yalitaita mi mamangu aliye na wembe ameze. Lakini sasa hii maneno unaonyesha mamako madharau. Unamkimbiza, unamshikilia mpaka mama yuko hivi, anakimbizwa kama gari ya miraa. Unataka kumtoa nje kabla hujaonekana. Why? She is your mother. And at the long run, what is she going to speak? What is she going to speak? Umesikia sala, somo la kwanza likisema sala ya mayatima na wajane it has the upper hand mbele ya Mwenyezi Mungu. Another prayer yenye hawajasema ni prayer of the parent. Tunajua amri za Mungu. Amri ya nne inasemaje? Waheshimu baba na mama ili that is the only commandment of God has a reward. Ili upate neema na miaka mingi duniani. Huyu ambaye amekuja kukuongezea miaka ndio unakimbiza kwenda nje. Mamaka anataka kuja wakati wa graduation. Unamwambia mami, don't worry. Umealika watu fake. Ndio wanakuja kwa nini yako. Gari fake. Umelipa watu ati mkuje hiyo siku yangu nionekane mtu mkubwa. Alafu ndio ifanyike nini wakati umeonekana mkubwa? Umekosa taji la unyenyekevu. Kuna watu wako hapa hivi, ako shuleni anaendelea kusoma sasa ni course, lakini ni kama kazi inamngojea hivi. Because the way teachers they see you in class, the way parents they see you at home, the way we religious men and women we see you when you come to church. Already you have the job. Tunangojea tu ile siku utasema mimi ndio huyu nimefika pale. Nikwambie this is where you are supposed to be. Na kuna wengine wako hapa, yani tayari asha tupa hata certificate na hujazipata, but the way you connect yourself, hakuna mtu atakupatia kazi. And you are seated here listening to me. Go and change. That's what I can tell you. Because you know, hata saizi kwa darasa lenu mwalimu aambiwe aende Mmoja mwenye tutampatia kazi, hautachaguliwa. You know. It is not late. It is not late. Mtoza ushuru alikuwa mdhambi wa kupindukia, lakini alitumia a sentence. A sentence to change everything. Alitumia a sentence to change everything. Akasema, unihurumie mimi mkosefu. Hivyo tu. Na wewe uhitaji mambo mengi. Umekuwa ukikosana na lecturers, usiende na maneno mengi. Enda kesho ama wakatakapo resume, mwambie lecturer, nimekuwa mtu wa majivuno kwako, nisamee, I'm changing. Kwa wale mnaibia mtihani, enda saa hizi leo kwa room yako useme nimekuwa mwizi. Kuanzia leo finish it. So that you can also test what your brain can hold. Yaani uko na kitu what your brain cannot hold. Unajua tu. Watu wanajua peke yako wewe ndio umesoma kwa kijiji chenu ukafika university. Sasa mzungu anatokelezea, alafu unaambiwa come and interpret for us. Mzungu anakuja anasema, in for I'm very happy that I come to this country. Amuuliza, eh? Yaani pia akina baba kutoka pale wanauliza ati, na wewe ndio hivyo unauliza ati. Ama to make it worse, unadanganya chenye mzungu amesema. Una interpret kulingana na wewe kwa sababu unajua hawa wasikia, anakuja anasema I'm very much humbled to be in your place today. Amesema ataondoka kesho asubuhi. Sasa akina mama wanauliza mbona atoke na hata kuna mradi alikuwa atufanyie hajafanya. Mzungu anaendelea, so by tomorrow I'm going to accomplish the project that I started. Kwa hivyo muendeni nyumbani na amani. Na wewe ndio umesoma. Please let us ensure that what I've come to do here in school, it is humbling me. The higher you go, the cooler it becomes. So the higher you go, the more humble you are supposed to be. Why? Because you are going to nurture many to follow you. You are going to make God realize that yes, I did not do a mistake to create this my creature. Ndio sababu umesikia katika wimbo wa katikati, aliita na Mungu akasikia. Kuna mambo mengi sana tuko nayo tunataka kuita Mungu, na tutakapokuwa tunamuita tunataka asikie, asikie ya kwamba penye nimetoka kwa familia yetu isiendelee kuwa hivyo. Mimi baada ya kumaliza masomo niibadilishe. Asikie ya kwamba sina school fees, Mungu atangulie. Asikie ya kwamba kwetu kuna magonjwa yanayoturudisha nyuma hata masomo yangu, Mungu alete matibabu. Asikie kuna vilio vingi tuko navyo, lakini what do we do? We forget ourselves. Especially wakati umeingia kwa your colleague members, unafika pale you want to match with the class that is not yours. Usione aibu mkienda kwa hoteli, huyu ameomba samaki na sima yake, wewe omba chai na mandazi, hata kama ni lunch. It is what you can afford. Don't look to yourself in a shameful manner. Go as per your class. And by the way, wakati mtakapokuwa mnaingia pale kwa geti, mkikutana na lecturer wenu akiwauliza mnatoka wapi, mtasemaje? Tunatoka lunch. Finish it. Mmetoka lunch. Whatever you ate, it is none of anybody's business. Even to make matters worse, kuna wakati, even though it was not a good example, lakini kuna mtu alisema, even when you have eaten whatever you have eaten, when the engine has generated it and it's coming out, will you specify that this is meat and this is meat? So why are you worried? To be within your level. That is what it means, making a humble request in the presence of God. So today, we are invited to make a humble request in the presence of God. Ukuwe wewe mwenyewe, kuwa mtoza ushuru ya kwamba mimi ni mwizi. And tell God I need it. Kuwa wewe mwenyewe. Wale wenye mliomba zile nguo, leo siweke kama bursary zirudie mwenyewe. Enda hapo ununue nguo zako za 25, provided the body is covered. Provided the body is covered. Hakuna mtu mwenye atakuja kukuuliza hii nguo yako umevaa ni ya pesa ngapi? Ama mnaulizana hivyo? Ni wale tu wenye majivuno anakuambia the person is in the house. Wa majivuno tu ndio wataanza fanya hivyo. Lakini kila mtu ako covered. Na hapo ndio tunasema we have said everybody to be covered. My dear ladies, hii maneno ya kujiachilia you are not covered.
Unajua kuna msichana anatokelezea hivi mpaka mimi nikimfuata kama father najificha, anasema huyu si wa kwangu, kwa sababu yani uko na vipangili pangili hapa kidogo kuna space, hapa kuna space, hapa kuna space, yani uko na space nyingi nyingi ambazo haziko covered. Mpaka unauliza why. Mwingine ananunua nguo kabisa ni nzuri na anajua ni nzuri, lakini anakaa kwa rumu yake usiku kuikata. Anaikata sasa inakaa mzee na ni mpya. Sasa kila wakati amevaa nashangaa hii nayo iko namna gani? Inashusha your humility. And we need to style up, because that is why when you go to the presence of God and you are in a presentable way, God receives your prayers. God receives your intentions. And that is our prayer. So tuombe leo Mungu apokee sala zetu na atusaidie tuweze kuwa watu wenye unyenyekevu mwingi. Elimu tunayoipata ni ya juu, lakini turudishe unyenyekevu wetu pia uwe wa juu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimameni sote sasa na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Roho Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa na Baba milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana analeta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo na uwepo wako katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunapoleta nia zetu wakati huu, tunaomba ziwe saa yule mtoza ushuru aliyeweka unyenyekevu mwingi, na hivyo tuweze kufanikishiwa sala hizo kulingana na mapenzi yako. E Bwana, tunakuomba.
Prayer for the church. Lord Jesus Christ, I put the church into your able hands. May you strengthen our Pope, bishops, priests, and all the faithful. Fill us with your spirit of unity, love, and truth. And may your church shine as a light to the nations, and may your church shine as a light to the all nations and bring people closer to God. May the Lord hear us.
Lord, graciously hear us.
Sala kwa ajili ya taifa. Mungu Baba Mwenyezi, tukabidhi taifa letu Kenya mikononi mwako, tukuomba ukaweze kuwatia viongozi wetu unyenyekevu mioyoni mwao, ili wakaweze kutuongoza kwa haki. Ee Bwana, twakuomba.
Sala kwa ajili ya familia zetu. E Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya familia zetu, familia zetu hapa shuleni na familia zetu kule nyumbani. Tuomba utujalie upendo, unyenyekevu na umoja, ili familia zetu zote zikaweze kuishi kama ile familia takatifu ya Nazareti. E Bwana, tunakuomba.
Prayer for the needs. Heavenly Father, Know our hearts and all that we need. Place our worries and desires in your hands. Provide for us according to your will and give us strength, patience, and faith to trust in your perfect timing. May your grace always be sufficient in our lives, and may your blessings meet every need in our family today and forevermore. This we pray to the Lord.
Kuombea marehemu. Mungu Baba Mwenyezi, tunaweka marehemu wote mikononi mwako. Tunaomba Baba, uende wasamehe makosa yao na uweze kuwapokea katika ufalme wako wa mbinguni. Ee Mungu Baba, tunakuomba.
Ndizo baadhi ya sala ambazo tumezitoa kwako, e Mwenyezi Mungu, na nyingine nyingi zilizo ndani ya mioyo yetu na uzazifahamu vyema. Tunaomba ziunganishwe pamoja na tujaliwe kulingana na mapenzi yako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.